Bila shaka hujambo na uko tayari kabisa kuyafuatilia masuala haya ya kimichezo kupitia makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Ninayekualika jina langu ni Omary Katanga. Sasa uniazime macho na masikio ni kupitisha kwenye taarifa kemkem. Na tuanze na taarifa kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Mnyama Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Wagosi wa Kaya katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Katika mchezo huo Simba ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Bernard Morrison, lakini Coastal Union wakasawazisha kupitia kwa Victor Patrick, na dakika za mwisho kabisa Meddie Kagere akaipatia Simba bao la pili na la ushindi katika mchezo huo. Mara tu baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wakapata nafasi ya kuzungumza haya yafuatayo.
Katika nafasi ile mlinzi akacheza pasi mkaa Bernard akafanya blocking. Oh wow! Akaimalizia nzuri sana ile.
Nafikiri haikuwa mechi rahisi. Siku zote kucheza na Coast nyumbani mechi inakuwa ngumu, lakini kwamba mimi napongeza wachezaji, tulicheza vizuri, hasa kipindi cha pili tulitengeneza nafasi nyingi, hatukuweza kuzitumia, tumefanya makosa wakarudisha goli, lakini tumeweza kufight mpaka dakika mwisho tumeweza kupata goli. Kitu cha muhimu ilikuwa ni pointi tatu, na nawapongeza wachezaji, tumeweza kupambana kuweza kupata pointi tatu muhimu katika uwanja wa ugeni.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa ambayo yametugharimu. Utaona ujuni wa wachezaji wangu ndio kumepelekea kufanya makosa ya kurudia. Ukicheza na timu yoyote yenye wachezaji wenye experience kama hawa, ukifanya makosa ya kurudia kama haya watakuadhibu tu. Tumefanya kosa la kwanza, wamepata goli la kwanza. Ukiona goli la pili ni kijana wangu alichukua mpira kwenye uwanja, anataka kudribble kutoka nusu ya kwetu mpaka nusu nyingine. Hata wakati huo ameshachoka, aliponyang'anywa ule mpira ukapigwa kwetu. Kwa hiyo utaona ni makosa ambayo yanarekebishika. Lakini all in all ni washukuru vijana wangu, pamoja kwamba nakupoteza. Katika muda mchache ambao nimekaa nao wa siku 4, nimeona kuna vitu ambavyo vinashika, na kama kutakuwa na mwendelezo huu na hakika tutafanya vizuri.
Ni kocha Juma Mgunda, mechi yake ya kwanza hiyo, kumbuka, tangu alivyobadilishia majukumu kutoka ukurugenzi wa benchi la ufundi pale mpaka kuwa kocha mkuu tena kwa mara nyingine, akinoa kikosi hicho cha Wagosi wa Kaya. Wakati wa Tanzania wakikumbuka miaka 50 tangu kufariki kwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Karume, wadau wa michezo Zanzibar wamesema hayati Karume alikuwa na mchango mkubwa katika sekta ya michezo hapa nchini. Wakizungumza na Azam Sports wamesema ni vyema wanamichezo kuyaenzi maoni yake ili kuimarisha michezo ambayo ndiyo iliyotumika katika kuwaunganisha wananchi na kusaidia mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964.
Michezo ilitumika kwa nafasi kubwa sana kwa marehemu Mzee Karume ili kuweza kutupatia uhuru, lakini kana kwamba itoshi, mambo makubwa ambayo aliyafanya Mzee Karume ni kuziasisi vilabu mbalimbali, hasa vilabu vya Yanga na Simba. Yanga imepata jengo lile, Mzee Karume alilipa zaidi ya milioni 2 kuhakikisha kwamba jengo la Yanga linapatikana. Lakini pia baada ya kuona kwamba kutakuwa kuna kelele, kuna maneno maneno, akenda akawapa Simba na shilingi karibuni 600,000 na wao wakaweza kupata jengo lao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba vilabu vikubwa vya Tanzania ambavyo leo ndio vimekuwa ni icon for our countries, yeye alitoa mchango wake mkubwa sana, na kwa maana hiyo hauwezi ukazungumzia michezo pasi na kumtaja marehemu Karume. Lakini kana kwamba haitoshi, hapa Zanzibar wakati wake yeye ndio kulikuwa na kizazi bora kabisa cha michezo.
Na katika historia vile vile ya mpira wa miguu Zanzibar, Mzee Karume ndo alotoa mashauri iundwe timu ya Navy. Kwa hivyo alimtafuta kiongozi wake wa karibu mzee marehemu Ibrahim Makungu aianzishe timu ya Navy. Kwa hivyo uanzishwaji wa timu ya Navy ambayo baadaye ilikuja ikaitwa KMKM, basi muasisi alikuwa ni mzee Karume. Kwa hivyo kuna mambo mengi mzee Karume amefanya, na moja wapo jengine ambayo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Dar es Salaam. Kwa nini ukaitwa kumbukumbu ya Karume? Wakati huo mzee Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano katika miaka 68 69. Alikuwa mgeni rasmi pale uwanja wa Ilala Dar es Salaam. Kwa hivyo alipokuja mpirani akaona watu wengi hawajaingia ndani, akauliza, akaambiwa mzee, hawa watu bwana hawana fedha za kuingilia ndani. Akatoa amri mzee Karume watu wote waingie ndani. Kwa hivyo watu wakamshangilia sana mzee Karume, mzee Karume. Ndipo uwanja wa Karume ukabadilishwa jina ukaitwa kumbukumbu ya Karume. Huko nyuma ulikuwa unaitwa Ilala Stadium. Kwa hivyo vile vile hilo ni jambo muhimu sana. Na vile vile mzee Karume alikuwa na timu hapa Zanzibar, New African Sports, ilikuwa inatembelea katika siku za sports pamoja na timu za Dar es Salaam. Na kwa bahati mimi mwenyewe nimecheza hiyo timu mwaka 74. Ilichaguliwa kambaini ya Zanzibar kwenda kucheza na Young Africans, zile safari za sports ambazo sasa hivi hazipo, hizo safari zimekufa. Kwa hivyo na mimi vile vile ninaona fahari kubwa kuchaguliwa katika hiyo timu kombaini ya Zanzibar ya African Sports, timu ya mzee Karume, kwenda kucheza Dar es Salaam wakati wa sports.
Mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla amesema wachezaji wote waliosajiliwa mwaka jana wanamaliza mikataba yao mwezi wa 8 mwaka 2024 na waliobakiza mwaka mmoja mwishoni mwa msimu huu hatima yao ipo mikononi mwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi. Joseph Mpangala amefanya mazungumzo na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla.
Akiwa katika ziara ya kutembelea matawi na kuongea na wanachama wa mashabiki wa Yanga, Dr. Msolla amesema Yanga haingilii kazi ya kocha na baadhi ya wachezaji wanaokaribia kumaliza mikataba yao kocha ndio atakayeamua.
Hatima ni ya mwalimu. Hatima ni ya mwalimu na maamuzi ya mwisho ni lini ni mwalimu anayehitaji. Kwa hiyo kuna wachezaji wale kwanza waliosajiliwa mwaka jana wote na mikataba mwaka 2024 mwezi wa 8. Wale wote kundi la mwaka jana lile. Hawa ambao wanamaliza mikataba yao ni swala la mwalimu kutuambia, na kila siku anatuambia subirini. Wale ambao atawahitaji atatuambia, lakini siku zote tunamwachia mwalimu aamue. Mimi kwa taaluma ni mwalimu. Na nimefundisha mpira miaka 40, lakini mwalimu yule hapangiwi timu kwa sababu pamoja na walimu wangu siwasimamii. Ninachofanya mimi kila baada ya mechi, kwa sababu ya taaluma yangu ya ukocha, nawaandikia ripoti ya kiufundi kwamba nimeona mechi ya leo na Azam kuna changamoto kwenye eneo hili, eneo lile, na simtaji mchezaji katika lengo la kuwasaidia.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wakauomba uongozi wa Yanga kutumia uwanja wa Sabora ili kuweza kuleta hamasa zaidi.
Ile hamu ya sisi kupenda kuona timu kubwa na hasa timu yetu ya Young African ikija Iringa na sisi tukafurahi kuwaona live ni kitu bora sana.
Kwamba katika zile mechi za nyumbani za Yanga angalau mechi moja ije ichezwe katika uwanja wa Samora. Mimi nasema hilo ni jambo zuri na ni jambo ambalo litaamsha Iringa yetu. Sasa hivi imepoa kwa sababu hatuna timu ambayo inacheza.
Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ametumia nafasi hiyo kukabidhi kadi kwa wanachama waliojiandikisha kwa lengo la kuchangia klabu yao. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Young Africans Thabiti Kandoro amesema baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC, kikosi chao kimeendelea na maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports watakaocheza dhidi ya Geita Gold. Kandoro amesema Geita Gold sio timu nyepesi, kwani tayari ameshacheza nayo mara mbili na kuibuka na ushindi, lakini mechi hazikuwa rahisi. Hivyo kuelekea mchezo huo watahakikisha wanafanya vizuri na hatimaye kutinga nusu fainali.
Geita Gold kwa kweli ninawaheshimu kwa sababu kwanza wana wachezaji wengi ambao wana wachezaji mseto, wana wachezaji ambao wametoka Yanga na wengine wameshacheza ligi kuu kwa miaka 5, 6, 7. Kwa ule mseto wao wanasababisha mechi iwe ngumu sana. Kwa mimi katika timu na ukiniuliza ambazo ninaziheshimu zaidi, zote naziheshimu, lakini unaponiambia kuhusiana na Geita, Geita nawaheshimu sana. Na unapokwenda katika kombe la FA ambao hakuna home and away, ukitoka umeshatolewa. Kwa hiyo unafanya mchezo uendelee kuwa mgumu, lakini sisi tumejiandaa vema, tunajua kabisa ili uwe bingwa ni lazima upitie changamoto hizi. Yaani ni lazima, ama sivyo unatolewa. Kwa hiyo ili sisi siku ya mwisho tuseme kwamba sisi ni mabingwa wa FA, ni lazima tumtoe Geita.
Kwa upande mwingine, Kandoro amewapongeza wachezaji wa timu yao ya Yanga kwa kujitoa kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mchezo wao waliocheza dhidi ya Azam FC.
Timu inapokuwa inacheza kitimu, kwamba Yanga kama ina wachezaji 31, kwamba yoyote ambaye anahitajika kuingia kwa ajili ya kuipambania klabu yake, basi anahakikisha kwamba anavuja jasho kwa 100%, na kile ndicho ambacho tumekiona siku ya jana, kwamba mchezaji yoyote ambaye aliitwa kwa ajili ya kwenda kucheza alikwenda kucheza kwa ajili ya jina la klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimependa zaidi spirit ya wachezaji kuonesha kwamba kama mwenzangu hayupo basi hata mimi ninastahili kulipigania jina la klabu yangu. Kwa hiyo mimi ile spirit ile ndio imenipa ahueni, ni spirit ambayo inanihakikishia kwamba huu msimu utakuwa msimu mzuri sana kabla ya yale matokeo ya 2-1, lakini vile ambavyo tumefungwa, na hii ni mchezo kama watatu tunatangulia kufungwa, na hiyo ni moja kati ya exercise ngumu sana katika mpira wetu wa Tanzania. Unakuta timu ikitangulia kufungwa ni either anachomoa inakuwa ni draw ama ndio imetoka. Sasa ukikutana na timu ngumu kama Azam inacheza nyumbani kwake na anaanza kukufunga dakika ya 10, una assignment ngumu sana. Kwa hiyo sisi kuweza kurudi kwenye ile assignment, Kurudisha jibu na kuongeza jibu jengine kipindi cha pili ilikuwa ni statement kubwa kwanza kwa wachezaji, lakini kwa klabu ya Yanga kuelekea katika mapambano ya ligi kuu msimu huu na mashindano ya kimataifa mwakani huko, kwamba tunarudi.
Ni Thabiti Kandoro, huyu ni mkurugenzi wa mashindano wa klabu Young Africans. Na sasa tuangalie mashabiki wa timu ya Young Africans tawi la Buguruni jijini Dar es Salaam wamefurahia ushindi waliopata jana dhidi ya Azam FC, huku wengine wakienda mbali zaidi kwa kusema Aprili 30 wanakwenda kutangaza ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Ushindi wa ujana tuliutarajia, tuliuandaa na tumeupokea vizuri, na si wana Yanga tu, ni Watanzania wote, na hasa ikichagizwa na goli alilofunga mzee wa kutetema Mayele. Ushindi huo umetoa hamasa kwanza kwa uongozi, pili benchi la ufundi, tatu wachezaji, lakini mwisho sisi mashabiki na wanachama umetupa nguvu na hamasa na kuamini. Ushindi wa jana ni sehemu ya chagizo kwenda kwenye ushindi mwingine dhidi ya Geita kwenye mechi ya Federation Cup.
Yanga ndio hii sasa unaiona. Huko nyuma figisu figisu zilikuwa nyingi sana, lakini hawa jamaa sababu tumeshawahi kwenye figisu figisu zao, tucheze mpira, kila mmoja ashinde mechi zake na uwezo wake. Kwa sababu mipango tumeiona. Kwa hiyo sisi namsubiri mzee mzima tarehe 31 au tarehe 30 tuhitimishe hii shughuli, sababu tarehe 30 sisi tunatangaza ubingwa. Hiyo haina ubishi.
Hii ni Ramadhani Karim, tunatoa zawadi. Zawadi zetu tunazozitoa, zawadi zetu tunazozitoa wana Yanga kwa wananchi wote ni kuwapa zawadi ya kutetema, lakini vile vile kuwapa zawadi ya ushindi. Ningependa kuwapongeza wachezaji wetu akiwepo Mayele kwa kufunga magoli ambayo yanaonekana na yanatakiwa, anastahili na yanatumika vyema na kituo pendwa cha Azam katika matangazo mbalimbali ya ligi ya Tanzania.
Mayele tetema, Mayele tetema, Mayele tetema, tetema tetema, tetema tetema.
Haya, kwa nukta hii basi tupate mapumziko mafupi, tarajia tena kuendelea na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Usiondoke, jina langu ni Omary Katanga. Na karibu tena tuendelee na makala haya ya MshikemshikeViwanjani, bado uko nami Omary Katanga. Na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na kikosi cha Dodoma Jiji FC kimeanza ratiba ya maandalizi kuelekea mechi yao ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo utakaochezwa dhidi ya Mtibwa Sugar Aprili 17 katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. George Mbara kutoka huko anayo taarifa zaidi.
Wachezaji wa matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji wameanza mazoezi ya kurejesha utimamu wa mwili kwa kufanya mazoezi mepesi wakiwa gym siku moja baada ya kurejea wakitokea Mbeya. Kocha mkuu wa Dodoma Jiji Masudi Juma akiwa bado na jinamizi la kufungwa mchezo uliopita akaeleza sababu zilizowafanya wapate kichapo katika uwanja wa Sokoine.
Kuna wachezaji wengi Waislamu, alafu walianza kufunga hiyo hiyo siku. Mwisho nisikie. Alafu mwili haujazoea, unajua. Ilifika fasi sio seme nao wenye wako kusabu. Maana wengi Waislamu. Sio seme ni kitu cha kujivunia, ni heri, lakini kama ufungagi zile suna suna zile inakuwa inakupa shida ile change ya chakula. Unakula usiku na kula mchana. Unasikia hichi kilitupa shida sana sana. Alafu na kitu cha pili, sababu zetu tulifanya hazikuja kuleta matunda.
Kocha Masudi anaeleza kwa sasa atatumia kipindi hiki kurekebisha makosa yaliyojitokeza kabla mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa usiku.
Fasi zetu tuko sio nzuri. Kila mtu anajua hiyo. Unasikia? Tutatumia uwanja wa nyumbani kama advantage kwetu. Tutachange vitu vingi, tutampa kila mtu chance ya kucheza. Juu tunafikiri saa nyingine pako watu wenye tunaweka nje, saa nyingine wanaweza kutusaidia. Ndio maana kwa hii wiki tuna program before tujacheza na Mtibwa, tutacheza game mbili, tutatia mfumo, tutachezesha, tupime moja mbili, tuone nani bora zaidi, na wenye watakuwa wameelewa zaidi ndio watacheza mechi ya Mtibwa.
Matokeo haya mabovu yameanza kuwapa hofu wachezaji wakihisi huenda wakashuka daraja. Hivyo nahodha Mbwana Kibacha anaomba mashabiki kujitokeza kuwaunga mkono ili kuwapa morali.
Kipindi tulichokuwa nacho sio kipindi kizuri kwa timu, lakini pia tunatakiwa tusapotiane, tuwe karibu. Sisi kama wachezaji tunajua tunafanya nini, lakini naamini kabisa kwa hizi mechi mbili sapoti yao na nguvu yetu inaweza kusababisha tukapata matokeo ya ushindi katika mechi zote hizi mbili zinazofuata.
Dodoma Jiji FC wapo nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 21 baada ya kushuka dimbani mara 19, sehemu ambayo si salama iwapo wanataka kusalia kwenye ligi kuu msimu ujao. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kufuatia ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Dodoma Jiji FC, kocha mkuu wa maafande wa magereza Tanzania Prisons Patrick Odhiambo amesema ushindi huo waliopata kwenye mchezo uliopita umewaongezea morali wachezaji wake, huku akiamini kuwa huo ni mwanzo mzuri wa timu yake kurejea kwenye makali waliokuwa nayo katika kipindi cha nyuma.
Ukiangalia hata leo katika mazoezi, at least kuna some confidence which is very important katika mechi hizi zilizobaki. Today tumekuwa na pre-talk, tumeongea muda mrefu na kila mtu alikuwa anaji-express, wachezaji wako very positive which ina encourage sana. Yeah. Jana the main undoing still ilikuwa ni finishing. Kama kipindi cha kwanza ilikuwa ni tumalize hiyo mechi early, so maanake tulipata around 6 chances lakini hatukuweza kuutilize, so that was the main undoing ile niliona, and then tulifungwa very easy goals.
Kutokana na matokeo yaliyopita ya Dodoma Jiji tupata pointi 3, pia matarajio yetu kwa mechi zijazo za Coastal Union na pia mechi ya Polisi Tanzania, mechi ambazo tutacheza katika uwanja wetu wa nyumbani, tunaamini tutapata matokeo. Hakuna mechi ya kupoteza na hakuna matokeo zaidi ya kushinda. Hatutaki suluhu, hatutaki kufungwa. Hizo ndio mechi ambazo ndio tulichokipanga kwenye mechi zetu za nyumbani.
Na tuangalie sasa taarifa baada ya wakilishi pekee wa Bundesliga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya Bayern Munich kukubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Villarreal kwenye mchezo wa robo fainali ya UEFA. Usiku huu wawakilishi wengine kutoka Bundesliga, timu ya Frankfurt itashuka dimbani kucheza dhidi ya Barcelona kwenye michuano ya UEFA Europa League. Huyu hapa bwana mdogo Gharibu Mzinga na taarifa zaidi.
Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Frankfurt kukutana na Barcelona katika michuano hii, kwani hapo awali hawakuwahi kucheza. Pia Frankfurt wana kumbukumbu mbaya ya kupata suluhu katika mechi ya mwisho ya Bundesliga dhidi ya timu inayoshika mkia kwenye msimamo Greuther Fürth, na leo hii safu yao ya ulinzi ina kibarua kizito cha kumzuia Pierre-Emerick Aubameyang asifunge. Kocha mkuu wa Tayao Oliver Glasner amesema mtanange wa leo dhidi ya Barca utakuwa mzuri na hawataingia wakiwa na mpango wa kujilinda, bali wanataka kutengeneza nafasi nyingi za magoli ili kuhakikisha wanachukua alama tatu. Kwa upande wake kocha wa Barcelona Xavi Hernandez amesema licha ya kwamba ndiyo mara ya kwanza wanakutana, lakini hakuna kitu chochote kitakachobadilika kwa upande wao. Japokuwa Frankfurt ni timu nzuri, lakini watajitahidi kupambana nayo ili wapate ushindi. Barcelona itawakosa nyota wake sita waliopata majeraha ambao ni Ansu Fati, Sergi Roberto, Sergiño Dest, Samuel Umtiti, Memphis Depay na Luuk de Jong aliyepatwa na maambukizi ya virusi vya korona. Huku Frankfurt wakiwa na hatihati ya kuwakosa wachezaji wawili Christopher Lenz na Diant Ramaj ambao wanasumbuliwa na majeraha. Mimi ni Mvula Hassan Junior.
Na shukrani sana Mvula Hassan Junior na si Gharibu Mzinga kama nilivyosema mara ya kwanza. Tuangalie taarifa kuhusiana na kituo cha kukuza vipaji vya soka cha DYC Academy leo kimekabidhiwa bendera ya taifa tayari kwa safari ya kuelekea Dubai kushiriki mashindano ya kimataifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 12 yajulikanayo kama Minor Cup. Mwakilishi wa baraza la michezo Halima Bushiri amewatakia kila laheri kwenye safari yao huku akiamini watapeperusha vema bendera ya Tanzania.
Tunawapongeza sana kwanza uongozi wa DYC. Tunaamini wamewaandaa vyema vijana wetu na tuna matumaini kwamba watakwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Tumepata faraja sana na sasa hivi tunaenda kwa kujiamini na tunaenda tukijua ya kwamba tunawakilisha Tanzania, tunawakilisha tamaduni yetu, tunawakilisha watu wetu na football yetu kwa ujumla wake.
Shabaha yetu ni kufanya vizuri, kujitangaza, kuitangaza nchi yetu, kutangaza jamii tunayotoka, kwa sababu tunatoka kwenye jamii ambayo ni changa, kwa sababu DYC ni muunganiko wa jamii mbili. Kuna jamii ya watoto ambao ni wa grade ya juu na jamii ya watoto ambao wanatoka kwenye mazingira ya chini, ambao wanatoka eneo linaitwa Mandazi Road Msasani.
Kwa hiyo pia ni fursa pekee ya jamii yetu kutangazika kimataifa na pia kuitangaza akademi yetu kimataifa vile vile.
Nimejiandaa vizuri na natumai tutaenda salama na tutafika salama na tutarudi huku tukiwa na ushindi.
Tumepokea kwa matumaini, I mean kwa furaha sana ushiriki wetu Mina Cup, na watoto wamejiandaa vizuri, wamefanya training za kutosha. Tunaamini kwamba watakuja na ushindi, lakini kikubwa pia watawakilisha vizuri nchi kwa sababu wana adabu, wana moyo wa kufanya mpira, wanajituma.
Matarajio yangu mimi ni kutokana na mtoto wangu alivyoandaliwa na makocha wao na yeye mwenyewe alivyojiamini, na imani kwamba watarudi vizuri kwa ushindi mzuri tu.
Kila laheri vijana wetu, na wakati mnarudi mniambie nije niwapokee. Kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omary Katanga. Asante kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.